Betting on you. I'm betting on you.
Na mtazamaji, tukisonga katika dawati la spoti ni kuwa Menengai Cream Homeboyz, Mwamba RFC Uganda na Emerging Steve Sevens na Mean Machine wametinga robo fainali ya raundi ya mwisho wa msururu wa raga nchini, huku Christie Sevens baada ya kushinda mechi za makundi. Homeboyz iliweza kufuzu katika robo fainali baada ya kuwalaza mabingwa wa Driftwood Sevens Nakuru Top Fry alama 43-12, huku mabingwa wa Dala Sevens Mwamba RFC wanaoshikilia nafasi ya pili katika msururu wa raga nchini wakiwashinda Kabras Sugar kwa alama 31-21.
We knew it was always going to be competitive by the teams that were in our pool, but I'm just glad the boys were able and up to the task, and we won all our 3 games today.
We had some little technical problems there, but we managed to solve them during the match, yeah? Because we started slow, we were not into the game, but finally the mental strength came back and we managed to overcome.
Going into tomorrow, I think we'll have to take one game at a time. All this banter about getting to the semis and going away with the overall circuit, well, that's well and good, but we've never won the Christie Sevens, so we hope to make this a maiden title, maiden Christie 7 title.
Bernard Ngeno na Dervin Meringor ndio washindi wa makala ya tano ya mbio ya Chimsusu Dam Half Marathon zilizoandaliwa leo katika kaunti ya Baringo. Ngeno aliandikisha muda wa dakika 62 na sekunde 50, huku Philip Langat na Alex Kibet wakimaliza katika nafasi ya tatu na ya pili mtawalia. Upande wa dada tunamwona Dervin alikataa kutepa ndani ya dakika 73 na sekunde 21, huku Pascalia akimaliza kwa ya pili na Josephine Chepkoech akachukua nafasi ya tatu.